Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Naam, habari za wakati huu mdau wangu Hot Chamber. Hope you good, I'm also fine. Zaidi nizidi kushukuru kwa kuonyesha support yako kwetu. Basi nikukaribishe tena kwenye channel yako pendwa ili upate kufahamu yaliyojiri leo. Na leo nimekusogezea story moja kali mno inayomhusu Diamond Platnumz kuhusu kuhamia nchini Marekani. Ukitaka kufahamu undani wa hii habari, basi tega sikio lako kwa makini ili uweze kufahamu. Na okay, mwanzo mwisho ili upate kufahamu zaidi. Hope you all know kwamba juzi ya tarehe 18 mwezi huu hapa Disemba mwaka huu. Haya ninamaanisha wasanii wawili kutoka WCB walifungiwa kufanya show yote ile ndani na nje ya TZ kwa muda usiojulikana. Hao wasanii ni Simba wetu Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, na sababu iliyofanya wafungiwe ni kutokana na ule wimbo unaofahamika kwa jina la Mwanza. BASATA yani Baraza la Sanaa Tanzania limefanya uamuzi huo baada ya wasanii hao kuonyesha dharau kwa mamlaka zinazosimamia shughuli za sanaa nchini kwa kufanya vitendo vinavyokiuka maadili. Kwa upande mwingine, yani BASATA limefuta kibali cha tamasha la Wasafi Festival linalotarajiwa kufanyika nje ya nchi baada ya kuzunguka kwa baadhi ya mikoa mingi hapa Tanzania. Na imeelezwa kuwa wimbo huo wa Mwanza ndio uliowaingiza matatani baada ya wasanii hao weekend iliyopita kuonekana jukwani katika tamasha la Wasafi Festival jijini Mwanza wakitumbuiza na wimbo huo wa Mwanza. Na wamefanya uamuzi huo kutokana na kwamba tayari walishaupiga marufuku tangu Novemba 12 mwaka huu hapa, yani mwezi uliopita, baada ya Diamond na Rayvanny kuutoa huo wimbo na kuanza kusikika huko nje. BASATA walivyosikia pia wakaona kasoro, hivyo wakatoa onyo kwa wasanii hao na kuwataka waondoe huo wimbo wa Mwanza mtandaoni na kusitisha kufunga tamasha la Wasafi Festival. Yaani kwamba endapo wakiendelea kuutumia huo wimbo kwenye matamasha yao ya Wasafi Festival pamoja na zile nyingine zilizofungiwa, basi wana uwezo wa kusitisha matamasha hilo, yani wa kusitisha tamasha hilo. Na ndivyo ilivyokuwa bana, kwamba BASATA wameona wasanii hao wameleta dharau, wamekiuka maadili, wakafanya hivyo. Na sasa kufungia tamasha hilo kama walivyosema. Wameongeza adhabu mara mbili sasa, kwamba wamefungia tamasha kutofanyika nje na vile vile wamefungia wasanii hao kutokufanya show yoyote ile hapa nje, hapa Tanzania yani, na hata nje kwa muda usiojulikana. Hao ni BASATA. Ila wanasemaga asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Ila bana, huu wimbo wa Mwanza hata ukiusikia ni kweli maneno yake kidogo hayana utukufu. Lakini sasa mtu unafanyaje ikiwa kazi yako ni kufurahisha hadhira? Yaani kuiteka hadhira ili upate chochote chakula. Sasa kumbe ukifanya hivyo unaonekana umefanya makosa. Da, okay. Na kama ni hivyo basi hata hilo jina la huo ila hiko kijiji cha huko Mwanza imenyegezi kibadilisho jina ili kuzidi kuondoa utata. Maana hawa wameimba kwa ajili ya kusifia mji, yani kama ule wimbo wa Kigoma tu waliimbaga wasanii wengi wengi. Ila ndio hivyo bana, BASATA washafanya yao. Ngoja tuone itakavyokuwa. Anyway, ngoja tuendelee. Sasa bana, BASATA walivyotoa hiyo taarifa na Diamond alipoisikia akaanza kuposti baadhi ya picha kwenye page yake ya Instagram na kuandika caption fulani hivi za design fulani kama za kuchoshwa choshwa na baadhi ya sheria zinazoendelea hapa nchini ili kuzidi kuikandamiza industry ya Bongo Flava. Picha aliyoipost ni hii hapa, alikuwa pamoja na rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Kikwete, na caption aliyoandika ni hii hapa, ngoja nikusomea. Aliandika hivi, please caption this. Mie naanza na hizi mbili. Moja akaanza basi mie na Rayvanny tukatumbukia pale stage. Ya pili akaandika @Esma Platnumz anamuita Tarzan kwa sababu ya vitopu vyake. Akaweka kimoji pale cha kucheka. Akaendelea kuandika Ariel today with the president former kwenye hashtag akaandika daddy kipenzi chetu Bongo Flava Godfather Honorable Jakaya Kikwete. Akamalizia hivyo, I mean Jakaya Kikwete akamalizia hivyo. Haya, hiyo ni picha ya kwanza kabisa Diamond kuposti baada ya kufungiwa na BASATA. Asa pekecha ubongo wako vizuri ili ujue Diamond alichomaanisha kwenye hiyo post. Na leo hii hapa Diamond ameposti picha fulani hivi ya daraja la Selander, yani Selander Bridge lililoko jijini Dar es Salaam, na kuandika pia maneno haya hapa: du, tulikuwa tunaonaga vitu kama hivi nje ya nchi za wenzetu Maulaya kwenye TV. Leo hii tunaviona vinafanyika nchini kwetu tena kwa haraka, na asilimia kubwa ni pato letu wenyewe. Mwenyezi Mungu aendelee kuisimamia nchi yetu, rais wetu na viongozi wetu. Akamtagi Lukambo na akasema hilo daraja la juu tunachapa shot kama ya Baila ile na Tarzan. Akamalizia hivyo, yani Diamond.
Yaani maneno fulani hivi kama ya mafumbo kutokana na hiyo issue iliyotokea. Sasa story ni kwamba unajua bana, kuna aina tofauti tofauti za mapokeo pindi utakapopata taarifa fulani. So mashabiki wengi wa Diamond walivyosikia hii taarifa ya kufungiwa kwa wasanii hawa, sasa mashabiki wa Diamond for sure yani wameipokea kwa masikitiko makubwa mno. Yaani inafikia hatua hadi watu wanamshauri Diamond ahame nchi aende nchini Marekani, kwamba huko yani hakuna issue kama hizi hizi za kufuatiliana fuatiliana. So wengi wamepokea kwa masikitiko na wengi wao ni mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na wasanii wenzake. Na hawa hapo pia wameandika ujumbe wa kuhusiana na ili. Kuna Frankie ambaye ni msanii wa Bongo Movie pamoja na Steve Nyerere. Nitakusomea hapa hizo ujumbe wao walioandika na kupost kwenye Instagram page zao. Na jinsi gani walivyoumizwa na hiki kitendo. Kwa upande wake Frankie amesema hivi. Aha, nisikilize kwa makini haya maneno nitakayokusomea. Frankie pia ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie hapa Tanzania amesema hivi: hakuna asiyejua kuwa sanaa ni ubunifu ili kuweza kuwasilisha ujumbe kwa hadhira. Sasa ili upate hadhira na ikusikilize, ya kupasa uwe mbunifu kweli kweli. Pana mifano mbalimbali ya wanasanaa walishawahi tunga tungo mbalimbali zenye matusi na zisizo na matusi, ila asilimia kubwa walitumia tafsida ili kupunguza ukali wa tungo hizo. Hivyo basi kama wimbo huo sijaona tatizo, japo BASATA walipaswa kumwamuru Diamond na Rayvanny kuedit nyimbo na si kufungia nyimbo, kwani watu wametumia gharama ikiwemo muda, pesa, akili na maarifa yao ili kuendelea kuwa na mashabiki wengi zaidi. Hakuna asiyeimba wimbo Nyegezi kwa sasa, kwani hata baadhi ya wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliimba huo wimbo baada ya kushinda michuano yao. Sasa leo nadiriki kusema wasiperform nje na ndani ya nchi, maana yake ni kumkomoa Diamond na Rayvanny au ajira kwa wasakatonge. Tanzania pana wanamuziki na waigizaji mbalimbali, nami nikiwemo, tulishaingia matatizoni kama haya, lakini asilimia kubwa unaambiwa toa mstari huu kisha endelea na mambo yako, na si kupiga marufuku kazi nzima. Huko ni kukomoana. Diamond is the best na atabaki kuwa juu na ni mtoa ajira kwa vijana. Hebu BASATA kaeni na mjipange upya na msisubiri uchaguzi. Hayo ni maneno ya Frankie ambayo aliyasema baada ya kupata hii habari. Frankie ambaye ni mwigizaji mkongwe wa Bongo Movie. Ila twende turudi, ni hii tabia kufungiana fungiana nyimbo sio vizuri. Mrekebishe mtu akuelewe. Sasa unavyomfungia na unajua kabisa hiyo ni kazi yake inayomkalisha hapa mjini. Anapata ugali kwa hiyo, anasomesha watoto kwa ajili hiyo, analinda familia yake kwa ajili hiyo. Alafu unamfanyia hivi inakuwa sio vizuri. Kwa sababu kila mtu anafanya kitu kwa ajili ya impact fulani. Yaani anakaa chini na kutafakari kwamba nitoke na engo ipi itakayo hit, itakayopendwa zaidi, itakayoniingizia kipato zaidi. Mtu anaamua kubuni kitu kama hiki hapa, anatoa pesa zake, anafanya kitu kikamilike, alafu baadaye anatokea mambo kama haya. Kwa hiyo hata sisi watu wa media huwa tunafanya vitu vya kufurahisha watazamaji na wasikilizaji. Na ndio maana huwa tunaweka headline zinazohit, na hata kwenye magazeti huwezi ukaweka pale juu, yani kwenye ukurasa wa kwanza kabisa wa gazeti habari isiyovutia. Unadhani nani atanunua hilo gazeti? Unadhani utapata wapi pesa? Na ndio maana Rayvanny na Diamond wakatoa huo wimbo jamani. Anyway, sikiliza maneno mengine ya Steve Nyerere pia aliposti akasema kwamba kuna maneno fulani hivi aliandika kwamba kuna maneno fulani hivi ambayo aliandika pia Steve, ngoja nikusomee yeye kwa upande wake alivyosema. Aliandika hivi: mtoto akikosea anaitwa, anaambiwa, mwanangu, kosa lako 1 2 3, acha mwanangu, na sitaki kukuona unarudia tena hilo kosa. Sio kila jambo unamwambia mama yako sawa sawa mwanangu, alafu unamwambia haya, kaendelee na homework. Hayo ni maneno ya Steve Nyerere kwamba hata mtoto akikosea huwa anaonywa kwamba hiko kitu ni kibaya, usirudie tena. Mtoto anakaa na kuelewa, akimaanisha kwamba BASATA ingetakiwa wawaonye na kurekebisha baadhi ya maneno labda, then wimbo uendelee kupigwa, sio kufungiwa kabisa. Hata na wao wasifanye show. Haya bana, hayo ni maneno ya mashabiki. Aha, na mashabiki wengi wa Marekani wa Diamond I mean, wamemshauri ahamie Marekani. Na kwenye interview fulani hivi Diamond alishawahi kusema kwamba haoni shida kwa nchi kama Tanzania haijakaa poa. Sasa wewe je, ni nini maoni yako juu ya hii habari? Je, unatamani Diamond ahame nchi? Pia umefurahishwa na kitendo alichofanya BASATA kwa Diamond na Rayvanny? Basi tudondosha hapo comment yako na like pia. Mimi ni Mary Joseph, basi nikutakie wakati mwema.